Yes, karibu tena kwenye Mtaa kwa Mtaa. Leo tumemtembelea the superstar kwenye upande wa Dreadlocks. Huyu hapa mwanangu kabisa kuitwa Abu Kizi. Anaua sana kwenye upande wa nywele. Sasa leo tunaenda kuzungumza naye nini? Tulia hapo hapo, kuna mengi mazuri utapata kutoka kwake. Mwamba kabisa huyu hapa. Mambo vipi?
Shwari my brother.
Mzima brother?
Mzima sijui wewe bro.
Kwanza hongera sana brother wangu, hongera sana na tunaona jitihada zako za kazi.
Thank you so much bro. Thank you so much.
Kidogo kwa ufupi, wanataka kumfahamu watu, Abu Kizi ni kijana wa aina gani? Au Abu Kizi kihistoria chake kifupi tu, tukianza naye.
Abu Kizi ni kijana mdogo tu ambaye anapambana kama vijana wengine. Ndo hivyo mtu unaanza from beginning, ndo hivyo unapata connection za watu, unafanya kazi nzuri, watu wanakuconnect na watu. Ndo hivyo maisha yanavyoendelea, unafanya kazi nzuri, discipline, ndo mpaka inafikia hivyo.
Okay, tunaweza tukajua kirefu cha Abu Kizi, maana tunaona kabisa Kizi imekaa kinyama sana. Ila Abu tunajua labda ni jina la mtu kamili. Kizi inatokana na nini?
Kizi inatokana kwa sababu ya jina la my brother S2Kizzy, ndo maana. Kwa hiyo ndo maana watu wengi wamesuggest nitumie hilo Abu Kizi kwa sababu ya brother wangu S2Kizzy.
Kwa hiyo ni brother kabisa.
Yeah, he's my brother.
Ni wangapi wewe nyumbani?
Mimi wa mwisho.
Mtoto wa mwisho. Kwa hiyo brother na support lakini?
Ananisupport sana sana sana, yani sana, yani bila yeye mimi nisingeweza kufika hapa pia. Kwa sababu yeye ndo amenifanya, ameniconnect na watu wengi sana. Bila yeye mimi nisingeweza kuwajua watu, nisingejua mifumo, yani vitu vingi yani kupitia yeye, kwa sababu anaona kabisa mdogo wangu anafanya kazi hivi na hivi. Hata yeye mwenyewe pia nimemweka dreads zile unazoziona nimemweka mimi na namtengeneza mimi mwenyewe always. Ndo iko hivyo.
Okay, historia ya brother kidogo kwa sababu tunataka tutoke kwako tuende kwanza kwa brother kidogo and then tutarudi. Brother ni mtu ambaye anapambana sana. Tunaelewa S2Kizzy toka anaanza yuko anapambana mpaka still sasa hivi anakuwa mkubwa sana, ngoma zinaenda. Nyumbani kipindi anaanza labda support kwa familia na vitu vinginevyo ilikuwepo?
Yeah, ilikuwepo kwa sababu S2Kizzy alikuwa anasoma. Kwa hiyo amepiga form 4, form 6, amemaliza, ameingia chuo ndo akasimama, lakini ni mtu ambaye anapambana long time. Mimi mwenyewe hustle zake nimeziona, so I'm so proud of him man. Kwa najivunia yani sana, yani sana sana yani uwepo wake, kwa sababu bila yeye watu wengine wasingepata fursa za kufanya vitu vingine vikubwa ambavyo vinaonekana pia. Yeah.
Kaka yako ameenda mjini sana brother. Una lolote la kulizungumzia?
Ndio. Yaani mimi namkubali tu, Mungu azidi kumweka, azidi kufika zaidi ya hapo. Vitu ni vingi, anafanya sana kazi. Kikubwa tu ni discipline yani, ni discipline. Kwa sababu bila yeye mimi nisingemjua watu wengi, nisingemjua hata Diamond. Kupitia yeye mimi ndo nimemjua Diamond. Yeah.
Okay, sasa turudi kwako bwana, tuachane na brother kwa sababu tulikuwa tunataka tupate intro alikuwaje huko nyumbani. Okay, tuje sasa kwako. Tunaona sasa hivi kazi unafanya na watu kibao unajua na tunaamini pia kwenye huo ukuaji wako. Ufanyaje kazi na Diamond ulianzia wapi? Kwanza tunataka tuanzie hapo kwanza. Tunaona Diamond alikuamini.
Oh.
Alikuamini vipi?
Ufanyaji wa kazi na Diamond ulianzia S2Kizzy alikuwa anataka kuweka dreads. Kwa hiyo nikaenda kumwekea kule kwake kwa Diamond. Nimeenda kule kwa sababu alikuwa na rekodi naye. Kwa hiyo nilipofika pale wakati namtengeneza S2Kizzy, alivyoniona ndo akaniambia basi na mimi itabidi utakuwa unanitengeneza. Kwa hiyo nilimtengeneza siku ilikuwa mwezi wa mwaka jana mwezi wa 11 kitu kama hicho. Mwezi wa 11 sio wa 10, kwa hiyo ndo nikaanza kufanya naye kazi hapo. Nilipofanya naye kazi ile siku usiku, nilipomtengeneza S2Kizzy nikamtengeneza na yeye. Kwa hiyo ndo kesho yake tena nikapigiwa tena simu, kwa hiyo ndo nikaanza kuwa busy from that day.
Kwa hiyo kuanzia kwenye upepo wa Mondi pale kumweka tu ndugu yangu kaenda mjini.
Kwa hiyo nilikuwa nafanya naye kazi, ananipigia simu, naenda, nafanya naye kazi, Ramada, tulikuwepo wote. Kwa hiyo nilikuwa namtengeneza sana. Yeah,
Sasa tuweke hapo kwenye ukubwa ambao Diamond sasa ameusogeza kwa Abu Kizi. Tunaona sasa hivi simu zimekuwa nyingi, mamedia kama sisi tunakufuata. Tunataka utuelezee ukubwa wa Diamond kwako. Ukiachana na kazi uliyofanya naye, ukubwa wa Diamond unavyouona kwako.
Diamond mimi naanza kumuona kipindi nipo mdogo pia. Kwa hiyo nilikuwa naona kuna vitu vingi ambavyo vimetufungua macho watu wengi, hata mimi mwenyewe, kwa sababu the way I'm working with him kuna vitu vingi ambavyo nakuaga najifunza kupitia yeye, anakushauri. Ni mtu ambaye I'm so proud of him. Yani Namkubali yani in short, namkubali sana sana sana. Kwa sababu bila yeye kuna vitu vingi sisi wabongo kwa hatuvifahamu, vitu vingi sana. Kwa hiyo he's the best. He's the number one artist in Tanzania. East Africa kiujumla, yani ni mtu ambaye namu-appreciate sana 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 sana.
Time unamtengeneza nywele yeye mwenyewe kwa mapenzi yake Diamond, nakumbuka aliposti kwenye Insta story, alikuwa anazungumzia pia utendaji wako wa kazi. Kile kitendo cha Diamond kukuposti, kwanza tuanzie hapo. Abukizi alikipokeaje?
Nijisikia furaha kwa sababu kuna watu wengi walinitafuta, kazi nyingi nimezipata pia kupitia yeye, kwa sababu the way people they see you unafanya kazi na huyo mtu inamaanisha you are the best na anakuamini. Kwa hiyo kwanza kumtengeneza yule mtu sio rahisi kama anavyofikiria, kwa sababu kuna watu wengi ambao wanatengeneza dreads all over the world na anasafiri anaenda wapi, lakini kwa nini mimi? Kwa ni discipline tu yani ya kazi, ni kufanya kazi nzuri, unafanya naye kazi vizuri. Ni mtu ambaye anajua vitu vizuri. Kwa hiyo yani the way unavyofanya naye anajua anachokifanya. Kwa mfano labda anataka kubana hivi, anataka kuwa hivi, anataka kuwa hivi, yeye mwenyewe anaelewa, yani anajua kabisa hapa you are correct, hapa uko hivi. Lakini mtu ambaye yuko vizuri sana, yani najifundisha vitu vingi sana kupitia yeye.
Ukiambiwa sasa hivi upewe dakika 2 za kumwelezea Diamond ukiachana na kazi ambayo unazifanya.
Yeah.
Mwingine labda yuko mtaani au kijana anafanya kazi ya dreads au anafanya kazi ya kunyoa na anawishi siku moja kukutana na Diamond. Abukizi amekutana naye, amepewa dakika 2 za kumzungumzia Diamond. Hizi hapa.
Kwa hilo nina mambo mengi sana ambayo naweza nikamuelezea, mengi sana ambayo siwezi kumaliza, lakini mimi namkubali. Yani namkubali kwa kila kitu, kazi zake, yani nimeona ufanyaji wake wa kazi. He's serious yani. Yani yuko vizuri yani. Namkubali yani kama msanii, namkubali kama my brother, namkubali kwa vitu vingi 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 sana. Kwa hiyo siwezi kuelezea vyote, lakini kiufupi namkubali sana Diamond, namkubali sana. Yani namkubali sana big brother, namkubali.
Kabla hujakutana na Diamond, way back unamuona kwenye media na unamuona kwenye kazi zake anazozifanya. Huenda ulikuwa unahisi ni mtu wa kuvimba hivi, mtu kujisikia na vitu. Brother, kweli ukikutana naye kuna vitu kama naweza nikaongea naye hivi. Still ukashika kichwa chake na ukamweka muonekano na ukawa umeenda sana mpaka watu wakaanza kumtunga Asaki wa Tandale. Hebu tuiweke sawa hii. Mwanzo ulivyokuwa unamuona Diamond Platnumz, uliwish na ulivyokutana naye kuna tabia ambazo ulikuwa unazifikiria anazo?
Hapana, unajua sisi wabongo tuna vitu tofauti. Kwa hiyo the way unavyofanya kazi na mtu, unavyokaa naye hivi unakuwa unajifunza pia. Alafu pia yani kama the day I met with Diamond, yani mimi mwenyewe nilikuwa siamini kwamba kweli leo hii ndo namtengeneza yeye, nilikuwa siamini kwa sababu nilikuwa nishai kumwambia Sukizi, nimwambia bro, I wish to work with him yani, lakini sasa it's not easy kwa sababu kuna watu ambao before pia walikuwa wanafanya naye kazi. Kwa hiyo mimi nikapata opportunity, sikumwangusha kakaangu, ndio maana nikaendelea naye kufanya naye kazi, kwa sababu kwa mfano the first day ningezingua, nisingeendelea kufanya naye kazi, lakini alini appreciate since day one. Kwa ndio hivyo, it's not easy. Yeah, it's not easy kabisa yani. Ndio hivyo bro.
Wengi wanaopita kwenye mikono ya Diamond bana wanakuwa na maisha makubwa sana. Tumeona dada yetu Zuena amekuwa habari ya mjini yani. Baada ya kuonekana tu kwenye video moja tu ya Diamond Platnumz amepata mashavu mengi mengi mengi. Tunatarajia pia kwako Abukizi, baada ya kuwa unafanya kazi na Diamond, tuone kuna revolution yoyote kwenye upande wa kazi zako.
Yeah, revolution zipo na zimeanzia muda mrefu tangu kipindi kile, kwa sababu nilikuwa sijawahi kupost. Kwa ndio hivyo, kwa sababu picha ndo ameanza kuziposti sasa hivi, nyingine ambazo niko nazo, niko naye zile. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja mbeleni kupitia mimi na kupitia yeye pia, yani amenisababisha, kwa sababu hata account yangu ya Instagram sio kubwa, lakini the way nilivyopangilia kazi zangu na the way mtu anavyoona kabisa umeposti picha, it is a serious business hivi hivi na hivi. Kwa hiyo yeye mtu anakuangalia, yani the way wewe mwenyewe unavyo move anakuangalia, kwa sababu hata Istukizi mimi asinge ni connect naye kama ningeona mimi uwezo wangu ni mdogo. Kwa hiyo lakini kufanya kazi, nimefanya kazi na watu wengi tu. Watu wengi tu nimewatengeneza watu wengi. Wengi wakina Joh Makini au wakina Ucho sijui wanangu, yani wapo wengi wakina Absiduli.
Yule Untouchable, wapo wana wengi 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 ambao ni vijana wenzangu ambao wananisupport pia, wanajua the way nilivyoanza, wanajua nilipotoka na wanaelewa. Kwa hiyo ndo hivyo, kikubwa tu ni discipline ya kazi basi. Usijifanye kama unajifanya yeye ni mjuaji sana, usijifanye mjuaji. Kikubwa tu unafanya kazi, watu wanakuelewa, ndio hivyo na kupambana basi.